الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الواحد القهار العزيز الجبار المتكبر إله في السماوات وإله في الأرض لا إله إلا هو العزيز الحكيم. والصلاة والسلام على رسوله الكريم وآله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. إخوة في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعة، كما قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون، فإن الزمان قد استدر كأيهته وإن زماننا قد دار وسار، وحببا يطلب العلم للصغر والكبر، واتقوا الله واعتبروا بما ترونها وتسمعون. تمر شهور بعد الشهور والأعوام بعد الأعوام ونحن في سبات غافلين. أما بعد ya kumshukuru Allah, Allah aliye mmoja, Allah mwenye nguvu, Allah mwenye jeuri, hakuna apasaye kuogopewa na kutiiwa isipokuwa ni yeye peke yake. Salamu na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na Waislamu kwa ujumla. Watukufu Waislamu, awali ya yote naihusia nafsi yangu pamoja na kukuhusieni enyi ndugu zangu katika jambo la kumwogopa Allah. Allah amesema katika Qur'ani mahala mbalimbali. Huu ndio usia miongoni mwa usia aliyorudia mara nyingi sana. Allah anasema, enyi mliomwamini Allah, muogopeni Allah ukweli wa kumwogopa, mtiini Allah ukweli wa kumtii, na msife isipokuwa muhakikishe mnakufa mkiwa ndani ya taa. Huu ndio usia wa Allah, kwani Allah ametuleta hapa kwa lengo hilo, tuje kuishi kwa maelekezo yake na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu Waislamu, leo hebu nipeni vizuri masikio yenu na akili zenu, tuangalie maneno ya Mtume Muhammad. Maneno ya Mtume kama ambavyo wanawachuoni wetu wasemavyo, ni maneno ambayo kwa hakika ukijaliwa upana wa akili basi hayamaliziki maana yake. Wanaita jawami'il kalima, ni maneno yenye maana pana kweli kweli. Inategemea tuna ile brain capacity yako, uwezo wako wa akili ulivyo, utatabahari, utachoka mwenyewe. Sasa tunaangalia hadithi moja maarufu sana ambayo tunaweza tukaitazama na tukafaidika nayo katika hutuba ya leo. Mtume anasema, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu kabla ya kuhesabiwa. Hii ni fi'lul amri, ni amri hiyo, kabla ya kuhesabiwa. Wewe kwenye dini yako unatakiwa ujihesabu, hivi mimi nikifa hapa nitakwenda peponi kweli? Usiwe kwenye dini hii umekaakaa kichwa kichwa, hapana. Unatakiwa uwe na uhakika wa pale ulipokaa ili uweze kumove, ima utoke sehemu uliopo kwenda sehemu bora zaidi, au usirudi sehemu ya kumbaya zaidi. Hii inaitegemea na research. Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu kabla ya kuhesabiwa. Huu ni usia wa Bwana Mtume Muhammad, na usipofanya hivyo, sikiliza Qur'ani inavyokuja kukuhukumu. Allah anasema kumwambia mtume wetu Muhammad katika sura ya 18, Suratul Kahfi, aya za mwishoni, kunafikiri aya 104 105. Allah anamwambia mtume, qul, sema ewe Muhammad, hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala. Muhammad, waambie Waislamu, je, nisikuambieni, nisikupeni taarifa, nisikujulisheni Mtu ambaye kapata hasara kwa matendo yake. Waulize Mtume Muhammad ya watu wako, usiwaambie kwamba hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, nisikwambieni juu ya mtu aliyepata hasara ili hali ametenda matendo mazuri. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, mtu amepoteza miaka mingi sana akifanya wema katika maisha yake ya dunia. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, na yeye anaona anafanya vizuri miaka 20, miaka 40, miaka 50, kasali sana, amefunga sana, amehiji sana, ametoa zaka sana, akijiona yuko sawa, kumbe yale matendo yake yote yapigwa X, siku ya kiyama anakwenda kujikuta ana zero. Mtume anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, je, ni sikwamtenda matendo mazuri? Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, mtu ambaye kapoteza muda wake mwingi mno akifanya wema katika maisha ya dunia. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, anajua kabisa anafanya wema, lakini kumbe amepoteza sifa. Ulaika alladhina kafaru biayati rabbihi wa liqa'i. Moja ya watu watapata hasara sana, walitegemea wametanguliza hazina ya kutosha kwa Allah, lakini wanakwenda kukutana na sifuri. Kwanza, kosa la kwanza itakuwa hawakuchunguza matendo yao waliokuwa wanayatenda ni muafaka na Qur'ani na maneno ya Mtume, au walikuwa wanafanya ibada zao kwa kuigaiga tu, kwa kutizama tizama tu. Walifanya ibada zao ilmia, kiilmu ilivyoelekezwa. Kosa la kwanza hilo. Kuna watu wengi wana ibada nyingi lakini hazina sifa, hazina thamani, kwa sababu zimefanywa kiubabaishaji ubabaishaji, kiujanja ujanja, si ibada za kiilmu. Hili la kwanza. Alladhina, anasema ulaika alladhina kafaru biayati rabbihi wa liqa'i, hawa walikanusha aya za Mwenyezi Mungu. Waliqaihi, mufassirina wakasema hapa wamerudisha na ile ikhlas. Watu wanafanya wema kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, lakini sio kwa ikhlas, sio kwa ajili ya lillahi. Watu wamefanya kwa ajili ya mazoea, wanafanya kwa sababu ya kuuza sura zao kwa heshima au utukufu au thamani fulani ambayo anaitafuta ndani ya dini. Unaweza kukuta mtu anazungumza vizuri, lakini kumbe yuko kwa maslaha fulani. Anasalisha vizuri, ana Qur'ani nzuri, mwalimu mzuri, imamu mzuri, bilali mzuri, lakini sio kwa lillahi, yuko kwa maslaha maalum. Haya matendo yake yote yanapigwa X. Kwa hiyo kujihesabu, kujikagua ni jambo bora mno. Na usipojikagua leo utakwenda kukaguliwa na Allah siku ya Kiyama. Allah, haya maneno ya Mtume yanatangulia ni maneno yanayokutanguliza kukuandaa wewe, lakini kabla ya Allah hajakuhukumu utakutana na maneno haya tena ujihesabu. Siku ambayo miqdaruhu 50,000 sana, siku ambayo urefu wake utakuwa ni sawa sawa na miaka 50,000. Allah kabla hajaja kukuhukumu, Mwenyezi Mungu ajalie tuwe katika watu ambao hatutokaa kwa muda mrefu kwenye uwanja huu wa hesabu. Sababu kuna watu ambao watakaa, watakuwa wanasema, Bwana Mtume anasema kuna watu yatahaddathuna fi dhilli rahman wan nasu fil hisabi. Kuna watu watakuwa chini ya arshi rahmani wanapiga story, lakini wengine wanahesabiwa wakiwa katika uwanja wa hukumu. Sasa katika uwanja wa hukumu, Qur'ani inatuambia sura 17, wa kulla insani alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dhalla fa innama yadhillu alayha wala taziru waziratu wizra ukhra wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Sikiliza Qur'an. Wewe leo kama umekaa kwenye hii dini hujitambui Muislamu wa kweli wewe au ni Myahudi. Inawezekana una jina la Kiislamu lakini Myahudi wewe. Unatakiwa ujikague ndio utajijua. Unawezekana ukawa unajiita ni Muislamu kumbe ni Mkristo wewe, au ni mshirikina wewe.
au ni kafiri. Kitakachokusaidia wewe, hasibu anfusakum, jihesabu kwanza. Siku ya Kiyama Allah atasema kuambia watu katika uwanja wa hukumu, iqraa kitabaka. Tuanzie aya inaposema Allah anasema wa kulla insani, kila mwanadamu siku ya Kiyama, wa kulla insani alzamnahu ta'irahu fi unuqi, matendo yake yote yamedhibitiwa katika shingo lake. Mwamshe bana, analala au namna gani? Ah, okay. Usilale shekhe, unalaaniwa ukilala wakati khutba inaendelea. Kila mwanadamu matendo yake yote yamehifadhiwa katika shingo lake. Yaani kuna microchip maalum Allah ameiweka kwenye mashingo ya wanadamu, ni recorded, ina rekodi matendo, maneno na kila kinachopita kwenye maisha yako kiko katika shingo lako. Wanukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Allah atatoa hiyo microchip siku ya Kiyama, halafu atengeneze kitabu. Utawekewa kitabu cha kwanza hicho utakachopewa cha kuanza kukisoma wewe kabla hajakusomea Mwenyezi Mungu, kitakuwa ni kitabu hicho. Kitabu cha pili, nisikize vizuri, mimi na wewe leo baada ya salatul fajr wanatupitia malaika wawili kiraman katibin, mmoja anaandika wema na mwingine anaandika ubaya. Na jioni wanafanya shift, wanabadilishana. Jioni wanakuja wengine wawili. Na hawa wanaokufikia wewe hawana kazi nyingine walioumbwa nayo, bali ni kwa ajili ya kuja kudhibiti masaa hayo waliopewa kwa matendo yako. Wewe ni mtu mkubwa sana, ujitambui tu, ni mtu mkubwa kweli kweli. Hebu fikiria miongoni mwa security inayokutazama wewe. Hawa malaika toka wameumbwa wao hawana kazi. Mathalani aliyekuja asubuhi ya leo kwangu, hatoka aliumbwa hakuwa na kazi, alikuwa anaisubiri leo asubuhi ya leo, na taarifa zake mpaka hapa anachukua. Ikifika alasiri anafunga taarifa zake na anakwenda kukaa na faili akisubiri siku ya Kiyama, nikiwa kwenye uwanja wa hesabu aje kunikabidhi kwanza hesabu yangu kabla ya Allah kuja kunihesabu. Kwa hiyo leo siku moja unapitiwa na malaika wanne, na mwaka mmoja unafanya 4 mara 365. Utagundua kuna malaika ambao wamehifadhi kumbukumbu za matendo yako kwenye karatasi, wanakusubiri siku ya Kiyama ukiwa kwenye uwanja wa hukumu wa kukabidhi. Wa mwaka mmoja tu wako 16,400. Hawa ni 16,400 ni wa mwaka mmoja tu. Siku ya Kiyama usidhani ule urefu wa siku kama miaka 50,000 utakuwa umekaa huna kazi, utakuwa unashughulishwa mpaka utaona miaka hiyo 50,000 ni midogo. Sasa tuchukulie mathalan, uwe wewe uliishi miaka 60, tutoe miaka 15 yale ile miaka 15 ambayo uko katika chini ya msamaha wa Allah. Miaka 15 tuchukulie miaka 45. Miaka 45 ndio unatakiwa uhesabiwe, ambayo ulitakiwa usiishi anavyotaka Allah. Kwa hiyo unapiga hesabu hii 4 ya siku moja mara 365, 16,400. 16,400 mara 45 ni 65,700. Hao ni malaika 65,700 wanakusubiri wewe siku ya Kiyama kwa miaka 45 tu, ukiwa kwenye uwanja wa hesabu, kila mmoja mmalizane, akihandover zile dokumenti zake kwako, mkikubaliana haya ndio uliyoyafanya siku fulani, tarehe fulani, mwaka fulani, saa fulani. Utaratibu huu utafanyika mpaka malaika wote wamalize wale 65,700. Kile kitabu chako kimeinuka. Chukulia na kile kitabu ambacho Allah amekitoa kina taarifa muhimu za mambo yako yote, inawekwa mahala pamoja. Hapo ndipo unaambiwa iqraa kitabaka, soma kitabu chako sasa. Siku hiyo kila mtu atapitia kitabu chake. Hiyo ni siku moja tu. Miqdaruhu 50,000 sana, urefu wake ni sawa sawa na miaka 50,000. Wewe usidhani Allah amekuumba akakuweka hapa bure bure. Wewe kwa sababu ya false knowledge, false knowledge. Mtu mmoja anaitwa David Myahudi mmoja hivi, Myahudi mmoja David Bernard Shaw, Myahudi huyo anaitwa David Bernard Shaw, anasema be aware with false knowledge, it's more dangerous than ignorant. Kuwa makini sana na elimu ya uongo. Elimu ya uongo ni kitu hatari sana, ni afadhali ya ujinga. Wewe secular education imekufanya kutokujitambua thamani yako. Haujasoma elimu ukajitambua wewe ni nani. Wewe ni wakala wa Allah katika ardhi hii. Wewe ni msimamizi wa Allah. Viumbe vyote duniani vinatakiwa vipate amani na usalama kupitia kwako wewe. Usifanye mchezo wewe. Unachezea chezea nafasi yako kwenye dunia. Wewe ni mtu mkubwa. Hapo ulipo unao malaika ambao unakwenda nao sambamba 24/7, masaa 24, malaika 40 ambao wako, yani ni kundi jeshi linalokulinda wewe. Usifanye mchezo bwana. Wewe unajiona mtu wa kawaida tu, unajiona mwepesi sana, ni kwa sababu ya secular education, secular ambayo imekufanya wewe kwa kutokujitambua thamani yako mwanaume, unaweza kuchukua ulimi wako ukaupeleka kwenye tupu ya mwanamke, ukanyonya tupu ya mwanamke kwa sababu hujajijua wewe ni nani. Ungelijua wewe ni nani, thubutu. Heshima yako ni kubwa mno, sio kiumbe wa mchezo. Ungelijua wewe heshima yako ni nani wewe, usingekubali wewe mwanamume akakuingilia mwanaume mwenzio au ukaenda kumwingilia mwanaume mwingine, usingekubali wewe. Wakati unafanya tendo hilo, malaika wanakimbia, ibilisi anakimbia, arshi ya Allah inatetemeka. Wewe ni mtu mkubwa, sio mtu mdogo wewe. Lakini kwa sababu secular education imekufanya wewe kuja kujitambua, unajiona ni mtu wa kawaida, ni mtu mzito sana. Kwa hiyo siku ya kiyama utaambiwa iqraa kitabaka, soma kitabu chako bana. Kafa binafsika liyawma alaika hasiba, inatosha ujihesabu mwenyewe. Hiyo siku ya kiyama utajitambua. Mtu wa peponi utajua mwenyewe, na kama mtu wa motoni utajijua kabla ya Allah hajaja kukuhukumu. Siku ya kiyama hiyo watu watasema kukiuliza, kukishangaa kile kitabu, mali hadha alkitab, hiki ni kitabu gani hiki? Watu watashangaa, mali hadha alkitab, hiki ni kitabu gani hiki? La yughaddir saghiratan wala kabira illa asaha, kitabu hakikuacha kubwa wala dogo, vyote vimedhibitiwa. Hasibu anfusakum kabla an tuhasab. Ndugu zangu, kama tutaitumia vizuri hadithi hii, tunaweza kufahamu sisi leo tuko kwenye nafasi gani. Kwa nini Waislamu leo tuko wengi sana duniani, zaidi ya bilioni 1 na milioni 800, lakini stili dini yetu inazidi kuporomoka tena kwa kasi ya hali ya juu mno. Lakini kwa nini uchumi wa dunia uko chini ya Waarabu, nchi za Kiislamu? Lakini kwa nini jamii ya Kiislamu inazidi kuzorota kwa uchumi na inaongoza kwa umaskini? Kwa nini? Utajua kosa lipo. Waislamu leo wapo, lakini hawajihesabu, hawajikagui wako wapi. Inshallah Allah akijalia, hotuba yangu ya pili tutayaangalia haya ya upande wa pili. Allahumma rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa al-barru al-karim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ba'd. Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Jikagueni, jihesabuni kabla hamjahesabiwa. Usipofanya hivyo mkwisha. Unaweza ukawa unapoteza muda wako bure kwenye hizi harakati na dini yako, kumbe ni mtu wa motoni. Na haya yamethibitishwa na aya nimetoka kusoma, sura ya 18, Suratul Kahf. Mungu anamtuma Mtume Muhammad Awaambie Waislamu, je, asikwambieni mtu ambaye ametenda matendo mema mengi lakini ni matendo ya hasara? Sasa leo nataka nikwambie kupitia mizani hii ya kujihesabu, yako mambo manne ambayo umati Muhammad wakiwa nayo hawakubaliwi ibada yao hata moja, na dua zao hazikubaliwi. Twendeni sambamba, tunajihesabu. Tunajihesabu kupitia maneno ya Mtume Muhammad. Yako mambo manne. Allah ajalie uwe ni mwenye kunisikiliza na yakae vizuri kichwani mwako. Haya mambo manne yakidhihiri katika ummati Muhammad, ibada zao zote ni bure na wataomba dua watakavyoomba hawatakubaliwa. Jambo la kwanza, Mtume wetu Muhammad anavyowakilisha anasema, araftumullaha walam tuaddu haqqahu. Jambo la kwanza ni kwamba watu ummati Muhammad wanamtambua Allah Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, ndio creator, khalaqa samawati wal ardi wama bainahuma wama tahta thara, ndio creator for everything, ndio muumbaji. Waislamu wanajua, lakini Waislamu wamemnyima haki zake Allah. Siku moja Mtume wetu Muhammad alikuwa amepanda punda na Muadhi ibn Jabal. Mtume anamuuliza Muadhi ibn Jabal, unazijua haki za Allah wewe? Muadhi ibn Jabal anamwambia la, la a'rif, sijui. Mtume anamwambia haki za Allah, an ya'budu Allah wa lam yushrik bihi shay'an. Haki ya Allah ya kwanza ni kumtii yeye, kuishi kwa kufuata mwongozo wake, wala usiingize mwongozo na mafundisho yeyote katika maisha yako zaidi ya maisha ya mwongozo wa Allah peke yake. An ya'budu Allah. Haki ya kwanza mwanadamu uliyeumbwa hapa duniani akakuumba kama anavyosema mwenyewe, alladhi khalaqaka fasawwaka fa'addalaka fi ayi suratin mashaa rakabak, kakuumba yeye alivyotaka. Unatumia rasilimali zake bure, unakula vyakula, maji, jua, hewa na kila kitu. Yeye ndio anaendesha mwili wako. Unakula vyakula, digestion system, kaweka viumbe. Mwanadamu mmoja ana bacteria research, hiyo scientific research, but mwanadamu mmoja ana bacteria trilioni 32 katika mwili wake, na bacteria trilioni 28 wana function, wanafanya kuwa hai. Kila bacteria na virus yuko kwenye eneo la kiungo anafanya kazi ili mwanadamu asurvive, viungo vifanye kazi, apendeze, aishi. Alafu kisha unakuja muongozo ambao sio wake, unautii, unauacha wa Allah. Hiyo ndio shirki al-akbar. Ukafuata mfumo wa siasa, wa utamaduni, Umoja wa Mataifa, NGOs, mashirika ya kibinadamu, ukamwacha Allah. Allah aliyekuambia fanya hivi, akaja mwingine akakwambia usifanye hivyo, bali mimi nafanya hivi, ukamtii huyo, ukamwacha Allah. Huu ndio ushirikina namba moja duniani, na ndio kazi aliyofanya Mtume wetu Muhammad. Miaka 13 Maka alifundisha shirki. Shirki ni kumnyang'anya Mungu haki yake, na hiyo ndio dhulma. Twende katika Luqman, Surati Luqman. Allah anasema, Luqman ananukuu maneno yake. Luqman anampa usia mwanaye, anamwambia ya bunayya la tushriki billah, usimshirikishe Allah, inna shirka la dhulmun adhim. Shirki ni dhulma kubwa, yani kama kumnyang'anya mtu, unyang'anye mwanadamu viumbe vingine, unyang'anya haki za hao wengine ni sawa sawa, lakini Mungu kumnyang'anya haki yake, haki ya kukuongoza yeye kagharamika, kaleta maneno yake, kaleta manabii ili wakuongoze wewe. Wewe hutaki kuongozwa, unaongozwa na watu, wewe ndo kafiri namba moja.
Nenda ukaswali utakaposwali. Na hili ndilo kosa. Nenda katika kitabu cha Al-Bidaya wa Nihaya cha Ibn Kathir. Kitabu cha Ibn Kathir Al-Bidaya wa Nihaya, kosa la kwanza alilokosewa Allah na mwanadamu peponi Adam ilikuwa ni kutii nidhamu ya asiyekuwa Allah. Allah alipomwambia uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha raghada haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajara wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Anaambiwa Adam, kaa peponi, kila kitu nimekutengenezea, lakini fanya hivi, usifanye hivi. Shetani alipomwonea choyo akapeleka fitna yake na uongo wake, akamdanganya Adam. Adam alipofanya kosa la kuacha mwongozo wa Allah akafuata mwongozo wa shetani. Ibn Kathiri anasema wakati huo kosa lilifanyika wakati wa alasiri. Allah akarekodi na akawekea kumbukumbu wakati huo, akasema wala asir innal insana. Kosa hili likirudiwa tena, mwanadamu atakuwa yumo kwenye hasara. Ikifika wakati wa alasiri, mwanadamu akafanya kosa kama alilolifanya baba yake. Baba yake alifanya Adam kosa kuacha mwongozo wangu, akafuata mwongozo wa shetani. Ulikuwa ni wakati wa alasiri. Na mwanadamu, mtoto wa Adamu, akifanya kosa hilo hilo tena, akaacha mwongozo wangu, akafuata mwongozo wa wanadamu, huo ni wakati ambao mwanadamu atakuwa kwenye hasara. Matendo yake yote yatakuwa habaa mansura, kwa sababu atakuwa katika shirki. Allah anasema katika Qur'an, waman yushrik billah faqad iftara ithman adhima, mwenye kuongozwa na asiyekuwa Allah ameleta uzushi mkubwa. Haiwezekani akumbe mwingine. Hata mimi dereva hapa nilipo, mimi professional yangu ni driver, lakini hakuna gari ya Mjapani ya wala ya Mtaliano utakwenda kuiwekea masharti wewe kwamba hapa weka maji alipokuambia uweke oili, hapa weka dizeli, wewe weke maji, kama itakwenda gari hiyo. Wewe Mungu akumbe alafu mwingine akuongoze. Shirki hiyo ndio shirki kubwa. Nafikiri inaeleweka. Hili ni jambo la kwanza ambalo leo Waislamu wanakutanika viwanja vya Arafa, wanafunga Ramadhani, wanaswali swala tano kwa kosa la kutokumtii Allah. Wako chini ya nidhamu isiyokuwa ya Allah. Wote wanafutiwa amali zao zote, ziko chini ya makosa. Wanayemtii na kumheshimu sio Allah. Magumashi tu hawa wanajifanya kumkoga, wanampaka Allah mafuta kwa mgongo wa chupa. Kosa la kwanza hilo. Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu kabla ya kuhesabiwa. Wewe kaa tu unajifanya dini yako nayo, angalia upo sawa wewe. Kosa la pili, kosa la pili ambalo watu wengi, na tena kabla ya kwenda kwenye kosa la pili nakupa hadithi al-Qudus, inapatikana katika Sahihi Bukhari, mlango unaitwa Ar-Riqaqi, hadithi namba 6530. Maneno ya Allah hayo, anasema kwa tabia hii na mfumo huu wa maisha, sisi wafuasi wa Mtume Muhammad, kati ya Waislamu 1000 watakufa, atakwenda peponi Muislamu huyu. Haya ni maneno ya Allah mwenyewe. Sahihi Bukhari, mlango Ar-Riqaqi, hadithi namba 6530. Allah hataki umwekee mwingine awe na nafasi ya kutiwa na kunyenyekewa zaidi yake yeye. Tunakwenda jambo la pili. Jambo la pili, wa qara'atul kitab Allah wa lam ta'milu bihima. Kosa la pili ambalo linapelekea tusikubaliwe ibada zetu ni neno hili. Mtume anasema ni watu leo wanaisoma Qur'an. Qur'ani kitabu cha Allah, watu wanakisoma sana, kiko vichwani, aya zimelala, watu wamehifadhi ayati, majuzuu yamehifadhiwa, lakini Qur'ani haifanyiwi kazi. Sikiliza Qur'ani, Mungu anavyosema katika Suratul Kahfi, waman adhlamu, nani dhalimu mkubwa, nani dhalimu aliye mkubwa, mimman dhukira biayati llah fa'arada anha inna minal mujrimun muntaqimun. Nani dhalimu aliye mkubwa kuliko yule ambaye anakumbushwa kwa maneno ya Mungu na anayapuuza Leo watu wanakusanyika uwanja Diamond Jubilee pale, au wanakwenda uwanja wa Taifa na viwanja mbalimbali, wanashindana watu kusoma Qur'an, sio kwa ajili ya kuisoma ili waifuate. Huzuan, wameifanya biashara. Nani ana sauti nzuri, nani ana tajwidi. Mahala Allah anakemea watu wanasema takbiri, mahala ambapo anahukumu watu wanasema Allah Allah, zidi zidi. Mahala ambapo Mungu amekasirika watu wanamtukuza Allah, wakati Qur'ani sio kufanyiwa mchezo. Sikiliza katika sura Yasin, wama allamnahu shi'ra. Sikilizeni maneno hutuba hii nyie. Hii hutuba ni ya mwaka mpya wa Kiislamu 1446. Tuko Hijiria 22. Mwezi Hijiria tuko katika kalenda ya Kiislamu ni mwezi 22 leo. Ni hutuba ya mwaka hii. Qur'ani, mwamshe wewe bwana, nalala hiyo. Anayelala mtoe niende nje. Wewe unayelala toka nje. Hataki kulala. Kwa nini ukienda kwenye mpira hulali wewe? Ina maana Mungu ndio kumdharau unalala, sio? Mbona ukienda kwenye mpira haulali? Mbona ukienda kwenye siasa haulali? Mbona ukienda kwenye muziki haulali? Unalala kwa Allah wewe? Yule rais wa Korea Kaskazini alimpiga risasi waziri wake mkuu na ni ndugu yake kwa sababu ya kulala anaongea rais. Sasa mimi siongei mimi, anaongea Mungu hapa. Wewe unalala, Mungu anaongea. Inna lillahi. Umekosa mahala pa kwenda kulala, usilale nyumbani kwako, unakuja kulala msikitini. Tena nikwambie ni kitu kimoja, anayelala msikitini hapati rehema. Sikilizeni Qur'ani inavyosema, mtaniwia radhi sana, nipo kazini. Mungu anasema fa idha quri'a alqur'ani fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Ikisoma Qur'ani kaeni kimya msikilize, msio mkae kimya mlale. Allah anasema kaeni kimya msikilize ili mpate kurehemewa. Kwa hiyo ukikaa ukaisikiliza unarehemewa, ukilala umeidharau unaandikiwa laana. Wa qara'atul kitab Allah, nyie mnasoma kitabu cha Mungu wala mtaamilu bihima. Leo Qur'ani badala ya kuwa hudan linnas, mwongozo kwa watu, Qur'ani imekuwa kwa ajili ya kuzikia, Qur'ani imekuwa kwa ajili ya kusomea ruqia. Qur'ani sio mwongozo tena. Allah anasema katika Qur'ani sura Yasin aya nambari 72, wama allamnahu shi'ra. Mungu anasema kumfundisha Mtume Muhammad hii Qur'ani mashairi yawafurahishe watu. Yani wewe Mungu hajali unavyoisoma, anachokiangalia unachokifuata, unafanya nini kufuata maelekezo yake. Wama allamnahu shi'ra in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Haya ni ukumbusho, ni mawaidha na maneno yaliyokuwa wazi. Liundhira man kana hayya. Qur'ani kazi yake kuwaonya watu walio hai. Wayahiqa alqawlu ala alkafirin. Qur'ani pia ni kuthibitisha kafiri ni nani. Kafiri ni yule ambaye haifuati Qur'ani ndio kafiri, na yule anayefuata Qur'ani ndio Muislamu. Sababu ya pili ambayo leo tunaswali swala zetu, ndio maana unaiona inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Swala inamuondoa mtu katika mambo ya fahisha na madhambi. Leo swala zetu watu wanasali, lakini madhambi wanayo yale yale, hawaondokani na madhambi, na bali wanaongezekewa na kutenda madhambi. Leo tunao mahujaji wanaenda hiji Morogoro pale. Mwaka jana kaja haji mmoja, tutamhifadhi, katoka hija, anafanya biashara ya sheli ya mafuta. Subhanal Malik al-Quddus, subhanallah, subhanallah. Ameondoka, amerudi, anakuta pale kwenye pampu attendant wake kuna binti mmoja amewekwa ambaye hakumwacha yeye. Anamkuta binti mmoja, binti ambaye akamtamani haji, haji kamtamani binti, akatafuta namna gani ataongea naye binti huyu. Alipompatia mwanya akamwita ofisini kwake, ofisi yake kubwa na ina vioo ambavyo kwa nje huwezi kuona ndani. Akamwita haji, anamapproach binti, katoka hija. Basi alipomapproach binti akaona binti naye kapata bingo ile, akaona hii sasa mkubwa mwenyewe ananitaka bwana, maisha yameshakuwa mepesi haya. Haji akaona nitakwenda wapi mimi najulikana, aibu yangu itadhihirika, ngoja nimalize mchezo humu ndani ofisini. Morogoro. Anaingia kufanya jimai katika ofisi yake, kafunga milango, ala akamnazi, akamfedhesha, akadhani kaifunga, kumbe kaiachia, haikufunga barabara. Haji yule badala tu ya kufanya zinaa kwa maumbile ya kawaida, pia akamwendea kinyume cha maumbile binti yule, na yule binti alikuwa hajafanyiwa tendo hilo.
Purukushani ndani, haji analawiti mtu. Watu wanakuja kufungua mlango, ile vurugu ya ndani, kuja kuangalia mlango inafunguka, Mungu amfedhesha. Watu wanakuja wanashangaa, ofisi imechafuka, ina hali mbaya, Haji kafanya jambo gani? Ndio ibada zetu siku hizi. Jambo la pili linalopelekea kutokukubaliwa ibada zetu ni kwamba umati Muhammadi tunaisoma Qur'ani lakini hatuifanyii kazi, hatuiishi Qur'ani. Qur'ani imekuwa entertainment, kiburudisho, na wengine wanaiweka kwenye simu, inawaita Yasin, wako chooni. Yasin wal Qur'anul Hakim innaka laminal mursal, yuko chooni. Kosa la pili. La tatu, nadhani mwenye akili utanipata vizuri. Jambo la tatu linalopelekea ibada zetu hatuzikubaliwi na dua, Mtume anasema wadahaitum hubba rasulallah wa taraktum sunnatahu. Ni kwamba Waislamu wanadai wanampenda sana Mtume Muhammad. Ukiwatajia Mtume wanampenda sana na wanamsifia sana na wanagharimika kwa pesa nyingi kufanya sherehe mbalimbali za kumtukuza na kumsifia Mtume. Lakini Mtume hakuja kusifiwa na kutukuzwa. Mtume kaletwa ili afuatwe, aigwe. Watu wanapenda Mtume. Mtume anasema in kuntum tuhibbuna Allah, nyinyi kama mnampenda Allah fattabi'uni, nifuateni mimi. Kwa hiyo Mtume hafurahishi na maneno yenu matamu, maneno yenu mazuri ya kumsifia Mtume, hafurahishi. Mtume anataka kukuona unaishi alivyofundisha yeye. Na katika kanuni ya mapenzi anasema innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Katika taratibu za kimapenzi, mtu anayependa juu ya yule anayempenda huwa anamtii. Wewe unadaije unampenda Mtume wakati humtii? Mtume hana nafasi kwenye maisha yetu. Halafu unasema wewe ni mfuasi wa Mtume na unampenda Mtume, mnafiki. Wewe ni muongo. Ibada zako zote zinapigwa X. La mwisho ambalo linapelekea kuifahamu vizuri kwa uchache, nimepitia tuhasibu anfusakum kabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu, hebu jikagueni mko sawa nyie. Jambo la nne, wadaaitu anna adawata shaitan wa wafaktumuhu, ni kule kudai nyie mnamchukia shaitani adui yenu, lakini lifestyle yote, maisha yenu yote yanayoongoza ni shaitani. Mnamdai shaitani adui yenu kwenye uongozi shaitani, hukumu shetani, uchumi shetani, elimu shetani, utamaduni shetani, mambo yote ya kwenu mmemkabidhi nani? Mpaka time, mpaka time. Hii saa yangu hapa ya bwana mkubwa ameletea simu ana rekodi huyu, inasema saa 1:12. Lakini hii ni saa ya shetani. Wote wote tunajua hapa. Hii moja ndio 7:12. Na hakuna hata mtu mmoja anayekataa hii. Moja inajulikana, shetani kafundisha saa yake moja ndio 7. Watu wamemwafiki. Kalenda yake ndio inaendesha maisha. Masaa yake ndio inaendesha maisha. Pesa yake, karatasi inaendesha. Mfumo wa maisha wote shetani ndio anaendesha. Halafu unadai shetani ni adui yako. La, watukufu Islam, wakati tulionao ni mgumu kweli kweli. Mimi niseme huu ni wakati wa kila mmoja wetu kukagua dini yako ulionayo, uko sawa? Kwa sababu kiyama hakiko mbali. Najua nakupotezeni muda, lakini sipotezeni na kumalizeni kitu kimoja. Shirika la NASA, namalizia hichi kitu. Shirika la NASA maarufu, shirika la anga za juu la Marekani, wanaitwa National Aeronautical and Space Administration. Wametoa taarifa NASA, shirika la kutizama anga za juu la Marekani, wamesema utakapofika mwaka 2026 mwezi wa 8 tarehe 11 na 12, wao kwa vyombo vyao vinaonyesha duniani kutatokea matukio haya mawili makubwa. La kwanza, utakamatwa mwezi wote, wanaita lunar total darkness. Mwezi wote utakamatwa tarehe 11 na tarehe 12 linakamatwa jua lote, wanasema lina solar eclipse, lina total darkness solar eclipse, litakamatwa jua lote. Hawa ni wanasayansi wetu ambao leo wanaisaidia Qur'ani kufahamika vizuri, wanatuambia haya na mengi wamesema yametokea. Sasa tumwangalie Mtume anasemaje juu ya tukio hili. Mtume anasema ukitokea mwaka Ndani ya mwezi mmoja ukakamatwa mwezi, na ndani ya mwezi huo huo likakamatwa jua. Fantadhiru saa, subirini kiyama. Ni muda mfupi sana atateremka Imamu Mahdi, na ni muda mfupi sana atateremka Masihi Isa ibn Maryam, na ndani ya muda huo ulimwengu utakuwa katika malhama, vita kubwa ya tatu ya dunia inaitwa World War 3, the nuclear war, vita ya tatu ya dunia ambayo leo naiona Vladimir Putin tayari kwa mara ya kwanza toka 1961, mwaka 1961 alipo Marekani ilipotoa majeshi yake katika nchi ya Cuba, ilipotoa silaha zake, hivi saizi imepeleka silaha pale. Kuna manuari na meli zenye silaha nzito ziko pale, na Biden amesema no way out, hii itakavyokuwa ndivyo. Watu saizi wanatengeneza vita kuu ya tatu ya dunia, wewe hujatizama unakwenda wapi? Tumalizie Qur'an inasemaje juu ya tukio hili? La uqsimu biyaumil qiyama wala uqsimu bin nafsil lawama ayahsabu al-insanu an lan najma'a 'idhama bala qadirina ala an nusawiya banana bal yuridu al-insanu liyafjura amama. Sikiza habari hii. Fa idha bariqa al-basar, siku ambayo mtu atafumbua jicho lake hatoweza kulifumba. Wa khasafa al-qamar, na mwezi utapatwa. Wa jumia shamsu wal qamar, na jua na mwezi vitakamatwa. Haya yamesemwa na Qur'ani miaka 1446 sasa. Wanasayansi wanatuambia 11 na 12 matokeo, na Mtume anatuambia ikitokea namna hiyo tayari dunia itakuwa dhahiri imeingia katika mubashara, imeingia katika kiyama. Watukufu wa Islam, haya machache chukua na ufaidike nayo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibana wa maulana Muhammad imam al-haramain wa sahibul hijratain wa ala ali Muhammad. Fa ya ayyuha arrajuna minhu shafa'atun sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibana wa maulana Muhammad nurul qalbi wa qurratal ayn wa ala ali Muhammad. Fa ya ayyuhal mushtaquna ila ru'ya jamalihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyi rahma wa shafi'il umma adada ma akhta bihi ilmuka wa saw kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa ashabihi wa man nasarahu fi kulli muhimma khususan minhum dhil asr al-ariq amir al-mu'minin sayyidina Abu Bakr Siddiq wa ala zahid al-awwab an-natiq bi sawabi amir al-mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab wa ala jami' al-Quran أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وعلى أسد الله العارق أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعلى والدي سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين وعلى أمهما الزهراء البتول وعلى عميه معظمين عند الله والناس أجمعين أبي حمزة أبي عمارة الحمزة وأبي فضل العباس وعلى بقية العشرة مبشرة الجنة الذي بيعوه تحت الشجرة طلحات الفياض والخواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن زكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد زاهر رضوان الله عليهم إلى يوم الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ونتوب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. Ee Mwenyezi Mungu, tumepitisha muda mrefu katika kuzungumza wewe. Naomba Mwenyezi Mungu kwa uwezo wako waongoze umma huu ya Rabbil Alamin. Hutuba hii iende kalete athari katika akili zao. Hutuba hii iende kalete athari katika mioyo yetu. Hutuba hii ianzishe upya ukaguzi wa maisha yetu. Hutuba hii iwe ni sababu ya watu kujipanga upya kwenye dini yetu. Mwenyezi Mungu jalia ipandisha imani katika mioyo yetu, na watu waipende kuisoma Qur'ani, wapende kumsoma Mtume Muhammad. Ee Mwenyezi Mungu tuongoze, hakuna ambaye umemwachia akapatikana wa kumuongoza, na uliyemuongoza hakuna wa kumpoteza. Ya Rabbil Alamin, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin wa rabbil alamin. Amin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salat.